Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.
Tumeelezea nini maana, yani tumechagua tatizo la waste management, yani taka au kuchafua mazingira kupitia zile taka, uwekaji wa taka ovyo kifupi. Hasa tukasema nani anaathirika? Nikasema almost wanaoathirika ni sisi ambao tunaishi katika yale mazingira, iwe mtu mzima, iwe mtoto au yoyote. Kwa hiyo sote tunaathirika kutokana na yale mazingira machafu. Ehe, mfano hivi tunachukulia mfano, mimi nimeweka taka hapa, alafu jirani yangu kaweka taka pale, alafu zile taka hazijaulizwa, zimeachwa tu kawaida, hazitokaa vile vile. Sisi tunaishi sisi binadamu, lakini kuna wanyama, mfano kuku, sinani sinani, shafahamu. Kwa hiyo akija pale wakichakarua zile taka tu zinaanza kutoa nini? Harufu. Ndio maana nikasema nini, smell board pollution au environmental pollution. Innovation to save money and time for collection service and optimizing pickup routine and other, create cleaner, healthier and more attractive community. Provide education about clean environment. These are innovation.
Nipo hapa kuwakilisha group nambari 4. Kama walivyotangulia wenzangu, na mimi naendelea. Sisi tumebase zaidi katika uvuvi, lakini kwenye uvuvi tatizo letu tunaangalia wale wavuvi. Kwa wale ambao tunafuatilia taarifa habari au tunafuatilia mawio, tunaona kwamba wavuvi wengi wanapotea baharini. Utasikia boti imepigwa na upepo, wavuvi hawaonekani, inaweza kupita wiki, wengine hawaonekani kabisa. Sasa sisi tumekuja at least na solution ya kupunguza kupotea kwa wavuvi au kuwapata wavuvi hao, tupate yani miili ipatikane, angalau familia zipate kujifariji na kuwazika. Solution yetu kwanza, tutatengeneza system ya kuwasajili wavuvi wote. Kwa wale ambao tunatembea maeneo tofauti tofauti, Mkokotoni sana mimi nimefika kwamba wavuvi wanakuwepo pale na KMKM pia wapo. Maana yake ikiwepo system ya kuwasajili wavuvi hao kupitia let's say KMKM, itawezesha sisi kujua leo wavuvi wangapi wametoka wameenda kuvua, na in case hawakurudi sisi tutapata yani tutajua yupi kapotea, yupi yupo, yupi hivi kama hivi. Nyingine, kuwatrack wavuvi wote wakiwa kazini kwa mfumo wa GPS. Na GPS hii wengi tunafahamu nini GPS. Kwa upande wetu sisi kuwatrack hao wavuvi iwe aina mbili kwa tatu. Aina ya kwanza kuzitrack hizo boti zenyewe, maanake boti tunazipa GPS, lakini kwa sababu bahari, kwa wanaojua bahari, boti inaweza kupotea au boti ikapigwa na upepo ikaenda pake na wavuvi wakaenda kwake. Kwa aina nyingine kwamba hao wavuvi wenyewe tunawapa GPS. Na aina ya tatu kupitia simu zao tunaweza at least tukapata muono kwamba hawa wavuvi wapo sehemu gani. Pointi nyingine, kuweka mitambo maalum kwenye boti. Watu ambao kidogo wanafahamu mambo ya bandari, kuna kitu kinaitwa navigation system. Navigation system inamuongoza au inaongoza boti kuondoka bandarini au kuingia bandarini. Yani mfano kama bandari pale, shirika la bandari la Zanzibar inaiongoza boti tuseme Kilimanjaro, pita boya namba fulani, namba fulani, namba fulani. Kwa hiyo isiwe kwa boti kubwa tu, iwe na kwa wavuvi, kwa sababu wao ni kama sisi, maisha yao yana thamani kama sisi. Kwa hiyo na sisi tuangalie hilo. Na la mwisho kwamba tunaimarisha usalama wao tayari, manake tunaweka vifaa au tunaweka system ya kuwapima wavuvi hao. Kila kazi inahitaji yani mtu maalum wa kazi hiyo. Kama uvuvi tayari tuwe tunampima uzito wake, tuwe tunampima uwezo wake wa kukimbia, tuwe tunapima mapafu yake, kwa sababu pengine boti ikaberuka, yeye anajua kuogelea lakini hawezi akahimili masafa marefu. Na Zanzibar tunasifika sana kwa kuogelea, kuna watu wanafika masafa ya mbali. Kwa hiyo je, Anaweza kuvumilia labda kiasi cha masaa 2, anaweza kuvumilia kiasi cha masaa 3 mpaka itakapotoka response kutoka KMKM, anaweza kuvumilia hilo. Kwa sisi sasa system yetu itakuwa au innovation yetu sasa kwa wavuvi hawa, tutatengeneza system ya kuwajua wavuvi wote. System hiyo pia tutawatrack wavuvi wote wakiwa kazini. Kuna uvuvi unatofautiana, kuna uvuvi wa masaa 12, masaa 8, masaa tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tutaweka kadri ya kazi zao. Na hisi hapo naomba kuwasilisha.
Lakini mie kidogo naweza nikakwambia kwa hujafanya innovation hata moja, kwa sababu kama mnafuatilia zaidi, mwaka wa kwanza baada ya rais kuingia Zanzibar alianzisha program za kuleta kutoa boti zile ambazo ndani yake zitakuwa na mfumo wa wanasema ile fish finder pamoja na navigations. Boti zile za kisasa zote hapa Zanzibar ambazo kwa kila mvuvi ambaye amepewa anayo ile fish finder pamoja na navigation. Kwa hiyo nyinyi hapo mmeshakosa nini hiyo innovation katika kusema hiyo navigations. Alafu pia ukija kwenye mfumo maalum wa kutrack wavuvi ambao wapo, alhamdulillah, tunashukuru Mungu tokea mwaka kama miaka kama ni 5 nyuma hivi alipo nini, kumeanzishwa program maalum kule KMKM. Kama walobahatika watakaobahatika kuenda, kuna chumba maalum ambacho kina mifumo aina 4 ambayo hiyo yote ina kazi ya kutrack vyombo vidogo vidogo pamoja na vikubwa. Kwa hiyo hiyo ni innovation ambayo tayari ishakuwa implemented kwa hapa Zanzibar. Mimi kidogo ningesema nyinyi mngeenda kuangalia jinsi gani hiyo mifumo yote itaweza kufikia. Alafu pia zaidi innovation ya kwenda kuwapima wavuvi, kuwajua jinsi gani wao afya zao wanaweza kunini vipi. Je, mumeangalia changamoto ya Zanzibar? Kwa sababu mtu anaamini kazi ya uvuvi ni kazi ya kurithi kutoka kwa baba yake, kwa babu yake, ndiyo kazi yake. Sasa je, mtu kama huyo leo hii unaenda kumpima, unamgundua na tatizo, alafu unamwambia asishiriki katika kufanya ile kazi ya uvuvi, alafu yeye anakwambia akiangalia legacy yake ni uvuvi, utamwenda kumsaidia vipi mtu kama huyo?
Asante, naomba kujibu kidogo. Haya, hapa Zanzibar kuna manispaa, right? Au sio? Manispaa kazi yake ni kufanya usafi, lakini uchafu bado upo. Kwa hiyo hilo ni tatizo. System zinaweza zikawepo, lakini kwamba matatizo pia yanaweza akawepo. Kwa hiyo kwamba system zimeanzishwa na kila mtu kaja, wengine wameongelea uchafu hapo, sio? Kwa hiyo wao wameona zaidi kwa upande wao huo uchafu tunawasaidia vipi, na sisi tunatambua, kwa sababu mimi binafsi yangu mimi na jamaa yangu amepotea kwa hizo ishu za uvuvi tayari, karibuni tu Pemba hapa ndani. Kwa hiyo kwamba sio jambo kwamba halipo, lipo, lakini kwamba watu wanapotea na miili haionekani kabisa, yaani kwamba ndo ashapotea, tunakaa kitako tule halua hewala.
Kwa sababu hataki watu wapotee, au sio? Lakini ingefanya innovation ya kuwafanya kwamba watu wakitaka kupotea, maanake kuna message inakuja ili kuwafanya watu wasipotee, sawa? Au wakipata tatizo, maanake inajulikana kabla hawajapotea. Lakini innovation yako ni kuwatafuta maiti, au sio? Kabla nataka kwa innovation ni watafuta wakiwa wazima, yaani tupate taarifa kabla hawajakuwa maiti, sawa? Asante. Sawa, naomba tuwapashie, tuwape makofi 1501.
Nafikiri tumefanya presentation zetu vizuri. Sasa hivi tunatumia muda huu dakika 20 kupata chai na mapumziko. Baada ya hapo tunaingia katika session ya pili. Kwa dakika 20 za kupata chai, baada ya hapo tunaanza session ya pili.
Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.